Ndani ya ufukuzi.
Odi. Ah, mzee wa panga.
Baba inakuwaje?
Mwenye densa yake.
Niambie mwanangu.
Kama kawaida.
Mishe vipi?
Freshi.
Kama kawaida.
Bwana vipi bwana, mbona shangaa tena nakuta hapa tena na nini vipi?
Hapa nimekuja kumtembelea mwanangu hapa.
Kwani hapa ndio unapokaa Sudi au vipi?
Hapa ndo kwake, nyumbani kwake hapa. Kwa hiyo nimetoka mtaani kaingia kwa mzee. Kwa msisuri bwana.
Bwana, leo tumekutana na Chogo Chuma. Bwana densa mmoja hivi hatari sana. Amecheza kwenye video nyingi, au sio bwana? Tuwezi kuzungumzia moja moja, lakini ni moja ya densa mkubwa sana Tanzania katika mziki wa Singeli.
Teremka mpaka chini, teremka. Teremka, piga magoti, teremka. Mama teremka mpaka chini, teremka. We makopa. MC Sudi Babu Loliondo hapa. Chogo Chuma. Chogo Chuma. Ngula ngula. Ngula te.
Bwana, bwana uje leo, uje una kama yani sijaelewa. Bwana, kwani wewe Sudi una vipi?
Sudi mimi ndio msanii wangu, niko naye muda wote niko naye. Kwa hiyo nimekuja kumtembelea hapa nyumbani kwake.
Oh.
Hapa ndo nyumba yake hapa, nimekuja kumtembelea.
Bwana sio nataka tukatuishe Sudi bwana. Bwana, kameraman vuta vuta kamera kwanza tuende kwa Sudi. Tumuone Sudi.
Wema lakini
Fresh. Karibu.
baridi mwanangu.
Sasa kameraman unatakiwa univutafute karibu ili tu watu wasije wakasema bwana oh mmepotea na nini sio Sudi huyo, si unajua. Tujue vipi? Bwana sasa tunavua tunaingia napo.
Au ingia navyo ni baridi.
Tunaingia napo vipi? Bwana vipi jamani? Kama kawaida.
Ah.
MC Sudi Babu Loliondo.
Kwa vipi hapo?
Kama kawaida.
Mambo naenda?
Fresh kabisa.
Fresh bwana.
Bwana, ndio huyu hapa bwana MC Sudi Babu Loliondo au vipi?
Oh la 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 la. Sikiliza. Anita MC Sudi Babu Loliondo. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la.
Bwana mtu kae vizuri kwanza.
Mwanangu da, na mwanangu nastukiza kweli.
Unajua vipindi vingine hivyo kila siku tunakuja hapa tunaambiana hatuwajui, tungejua tungekutaje na vumbi kama hivi bwana.
Vipi? Bwana, si unajua tupo kwenye mishemishe, si unajua?
Bwana sijaelewa kwa sababu wenyewe tumepita lori pale. Tumeuliza tukasema bwana tunahitaji kwenda kwa Sudi. Kwa sababu tumeambiwa Chanika tukishashuka maeneo haya hapa. Ndio tukuuliza tu tutapajua. Bwana kwanza hongera bwana, unaonekana maarufu bwana, kote watu wanakuelewa.
Hicho ni kikubwa kumshukuru Mungu kwa sababu mpaka unaenda sehemu mpaka watu wanaulizia bwana kwa mtu fulani amuelekeze. Unajua unatakiwa umshukuru Mungu mpaka kufanyika hivyo kwa
Okay. Sasa tunaona hapa, naona kama yani kuna shughuli fanya ujenzi na nini. Hii nyumba yani hapa ni kwako au ni mjengo wa mama wasimamia wajenge au vipi sielewa.
hapa ni kwangu bwana, ni kwangu. Nashukuru Mungu kidogo nimepata kajisehemu tu kadogo.
Eh?
Umeona bwana?
Bwana hapa kwako?
Ni kwangu. Unajua nikwambie kitu kimoja. Unajua maisha jinsi yalivyo. Maisha hayaongopewi. Kwa hiyo mimi mara nyingi sana nakuwa sio mtu sana kwamba wa kuonyesha vitu vyangu si mali zangu. Si unajua kuna mwingine mtu mwingine anakuwa anapenda, mwingine anakuwa hapendi. Kwa hiyo mimi nakuwa ni mtu wa kujificha sana. Kwanza mimi nashangaa mpaka kuingia hapa, yani mwanangu mpaka nimecheka simu elekezwa vipi.
Siri ni ipi iliweza kufanikisha mpaka wewe kufikia mpaka sasa hivi yani umefikia mjengo kama namna hii? Maana sio kitoto ndugu yangu.
Unajua katika maisha kitu cha kwanza ni kumuomba Mungu, alafu tena na kuwa na kujiamini na kile kitu ambacho unachokifanya.
Yeah.
Alafu kitu kingine ni heshima, umeona bwana, na uaminifu katika kazi.
Ndio.
Umeona bwana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivyo vitu ndio vinakuwa vya kwanza kabisa katika mafanikio yangu mimi.
Mpaka hapa tulipofikia tusharibu ngapi hivi yani?
Bwana, nyumba mimi naweza nikasema au labda si niseme, unajua hapa nimetumia gharama nyingi sana. Alafu kitu ambacho kinanitia uchungu kila siku nyumba hii naona haina kuishi.
Yeah.
Sometimes mimi unajua nina kitu donge la maendeleo.
Ndio.
Kwa hiyo nikishaona kina Diamond, kina Harmonize, kina Ali Kiba, Nikishaona kama nyumba yao. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nakuwa na hasira bwana, nataka nifanye kitu kama kile alichofanya Harmonize au Diamond au Ali Kiba. Kwa hiyo na kingine hicho kinanipa changamoto sana.
Chogochuma.
Ndio baba.
Kama kaa. Bwana, kitu kipi ambacho wewe Sudi akifanya ndio yani unasema jamani anatakiwa aache ili aweze mambo mengine aweze kuendelea.
Sudi bwana mimi namkubali sana kwa sababu ananipambania sana maisha yangu. Yaani ananipambania sana maisha yangu. Ananipambania maisha yangu na anatoa hela vizuri, yani longolongo, yani kama wasanii wengine janja janja, yani ndio ana longolongo. Ndio ninachompendea mimi.
Sasa wewe umetokea kwa Msaga Sumu na sasa hivi naona sioni ile ule naona sasa umezidisha kwa Sudi sasa hapa. Kwa hiyo Msaga Sumu ndio wale wajanja janja au tatizo ni kipi?
Hapa tuongea habari za MC Sudi, achana naye. Tuongee habari za MC Sudi, achana naye.
Mara mwisho kukutana na Msaga lini?
Basi na muda mrefu sijakutana naye.
Oh, yaani hamna kazi ya kufanya au hamshirikiani sasa hivi?
Au achana naye, tuongea na habari za MC Sudi, huyu achana naye.
Nyimbo ya kwanza kabisa uliofanya ambayo unasema na hii bwana nilidance kwenye nyimbo ndo ikanifanya kila mtu yani akasema yeye sasa huyu bwana inabidi ashiriki video yangu na mimi awepo, watu wakawa wengi. Ni nyimbo ipi?
Mbona nani?
Yaani katika video ambazo ziliwahi kuonekana katika nyimbo, si ndio? Yaani ni wimbo upi ambao kwako wewe unadhani ndio ulikusogeza sana watu wakakufahamu zaidi?
Mimi bwana nyimbo za MC Sudi nyingi ndio zimenisogeza, yani nyingi, kwa sababu nimeshuhudia nyimbo zake nyingi sana, Kibamia, Vocha, Meseji, Mganga, nyingi nyingi sana ndio zimenisogeza mimi.
Sawa sawa. Ndio. Desa gani ambayo unadhani huyu bwana huyu nikisipokaa vizuri huyu hapa kuna nakasheshe napo desa yupi?
Hamna mtoto yote ananisumbua. Hamna mtoto yote ananisumbua na hamna mtoto ninamhofia.
Tangia umeanza kudensi mpaka sasa hivi mafanikio yapi umeyapata? Kwa sababu sasa hivi unajua kuna watoto unajua wanakuangalia na wanapenda kuwa kama wewe. Kipi ambacho wewe kimeongezeka katika swala lako hili au sio kipaji chako cha kudensi?
Kwanza nashukuru Mungu na maisha mazuri. Na fani yangu naiendeleza vizuri. Yaani inakuwa yani haina longolongo, yani haina ujanja ujanja. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Nakula nalala vizuri, maisha yangu yanaendelea.
Tukio lipi ambalo liliwahi kukutokea kipindi unahangaika kwenye masuala haya ya kudensi ili uweze kupata tobo? Tukio lipi ambalo huwezi kulisahau hata uje kuwa densa gani hapa duniani lakini huwezi kulisahau?
Mimi mwanangu nilisafiri. Nilisafiri baada ya kusafiri mwanangu. Bahati mbaya ile boti ile ikapotea. Nikawa sioni ng'ambo, huku yani sioni mwanzo, sioni mwisho. Yaani hilo tukio langu kubwa.
Bwana, pole sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Okay, sasa hivi msanii gani ukiachana na MC Sudi sasa tuko naye hapa. Msanii gani mwingine ambao unatamani sana kufanya naye kazi kama ikitokea unadhani itakuwa kizazi zaidi?
Mimi sina mwingine, mimi mwanangu Sudi tu.
Kwa hiyo maana ikitokea chance ya msanii mwingine labda Diamond akasema bwana mimi nimefanya nyimbo yangu ya Singeli na mtaka Chogochuma, ina maana haiwezi kutokea.
Mimi sina mpango na Diamond, mimi mwanangu MC Sudi tu. Mimi mwanangu MC Sudi.
Bwana Sudi itakuwa bwana huyu. Sudi huyu jamaa. Au umeua? Tumewashtukiza lakini sana kana kama kampango bwana jamaa anamkubali sana Sudi. Wewe hiyo lini kabisa.
Kwa sababu Sudi ananipambania sana. Kwa sababu unajua wasanii wengine wanakuwa kubwa, wengine wanakuwa na miusho miusho.
Ndio.
Wanakuwa kwa mimi mwanangu mimi Sudi sana, kwa sababu ananipambania na mimi nampambania, ananisikiliza na mimi namsikiliza. Kwa hiyo hapo siwezi kusikiza ushauri wa mtu kwa sababu nishazunguka na wasanii kibao. Siwezi kumuelewa msanii yote, mimi mwanangu Sudi.
Bwana naona pia kuna watu wengine bwana hapa tutoe hata salamu bwana. Ndio mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida. Unaitwa nani?
Mimi na jina maarufu naitwa Miroba au meneja Miroba.
Wewe kwa Sudi una play part ipi?
Yaani mimi kwa Sudi tunashauriana vitu vingi sana na ushauri mwingi nautolea Sudi.
Yeah.
Na kama leo unavyoniona nimekuja hapa, siku zote nasikia nyumba, sababu mimi mara nyingi nasafiri safiri sana.
Yeah. Oh, yeah.
Nasikia nyumba ipo Chanika, lakini nilikuwa nikaona ujanja ujanja. Sasa leo nikaja mwenyewe kuhakikisha kweli nyumba ipo au ujanja ujanja.
Sawa sawa. Na nyumba umeona ipo bwana.
Na nimeamini kila kitu kwa sababu nimeonyeshwa hati ya nyumba leo, kila kitu, yani nimehakiki kweli, isije ikawa nyumba ya mzee wake au ya mama yake.
Ukiacha Sudi, msanii gani mwingine ambao ushawahi kushuhudia mafanikio yake kama hivi kama Sudi?
Mimi kwa mafanikio ya Singeli ninayojua mimi kwa Sudi hapa kapiga hatua ndefu sana, kwa sababu mziki wa Singeli watu wengi wanauchukulia mziki wa kihuni, lakini hapa babu kubwa sana.
Kwa hiyo uje. Ndio. Wewe vipi?
Freshi kama kawa.
Kama kawa. Bwana unashiriki nini huko unaona nini? Shati nyeupe lakini sasa mpaka imebadilika bwana. Vipi rafiki yangu?
Nashiriki.
Au sio? Wewe kwa Sudi una play party ipi sasa kwa Sudi?
Mimi namkubali baba zangu sana.
Au sio? Bwana kuna mwamba mwingine yeye yuko busy na simu tu. Au utakuwa huyu ndio IT wake wa YouTube nini? Wewe bwana mambo vipi?
Ah, poa vipi?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Kama kawaida mwanangu. Fresh.
Wewe tunaona.
Mimi ni boda boda.
Au sio? Jina sio geni hilo, Sudi anapaishaga sana.
Mwanangu Sudi lazima nivaishe. Ndio nipa maarufu bado najulikana yani. Najulikana kwa vile ndio boda boda kwa ajili ya mwanangu Sudi, namkubali sana.
Unadhani kwa nini anakupaisha yeye na asingepaisha watu wengine?
Yaani mwanae afu mimi Sudi mimi cha wake yani. Cha sababu gani je nikwambie kitu? Mimi lazima niwe cha Sudi kwa sababu gani? Siwezi kuwa chaba maneno hizi katika sababu anijui. Sasa mimi nakuwa naachana anijua. Ananisaidia. Siwezi kusema cha mimi cha Diamond afu anijui. Lakini cha Sudi mwanangu anipamenia popote. Shida na raha yani kama kawaida. Sana mkubali sana mwanangu. Au vile vile yani kama kwa yani Sudi kwamba kwa kumwambia jambo mimi anipingi yani. Ndio mimi kila sasa hivi kipita kote Daudi boda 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 yani kwa ajili ya Sudi. Namkubali sana mwanangu yani kinoma. Ndio muda wote niko katika mjengo wake, ipo hapa ipo hapa. Popote alipo mimi nipo nyuma yani.
Ah.
Nampa kwa uchaa wake.
Bwana Sudi bwana kumbe ana machawa hivi kama nini, washikaji kibao wana, au sio bwana? Kwa hiyo tunapata vitu tofauti ambavyo kama tungempa taarifa huyu bwana inawezekana hata machizi labda tusingewakuta kama hivi. Kuna unasikia kama kule kuna mjomba akasema kwamba yeye amekuja kuona bwana mafanikio ya ndugu yake MC Sudi au vipi bwana? Kwanza tuone bwana, hebu njoo tuangalie angalie bwana hii nyumba bwana. Ah, bwana si kwanza ni vipi hapa? Bwana tuje kwanza kwa mafundi tuulize changamoto zipi wanapitia huyu bwana kwenye swala la malipo. Wasanii bwana kwenye kulipa nasikiaga wanakuwaga matata sana. Bwana mambo vipi jomba?
Poa vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Wewe ndo Sudi nani?
Naitwa Salamba Design.
Ah? Bwana naona kabisa jina limekaa kabisa kiblandi.
Kibrand Islam.
Ni bwana mpaka sasa hivi najua nyinyi ndio mpo naye bega kwa bega au sio?
Yeah.
Unadhani jamaa kasharibu shilingi ngapi hapa? Maana naona mjengo huu sio mchezo.
Siwezi kuongea. Ni mzigo sasa.
Au sio?
Yeah, maana mimi nadili na finishing. Yeah, na nyumba ni finishing. Yeah, kwenye hatua za rangi, mambo ya tiles, majiko kama hivi. Yeah.
Okay, kwenye masuala sasa la malipo, unajua huyu ni msanii, sawa? Wasanii wengi wamechukuliwa ndio kama hivyo, utasikia bwana huyu kapanga nyumba, anatengeneza hit song kibao lakini anashindwa kulipa hata kodi ya nyumba. Kwake yeye ipo vipi katika swala lenu nyinyi la kujali sasa kazi yenu mnapendezesha kama hivi?
Okay, iko hivi. Naweza kusema ni bosi wangu, vile vile ni ndugu yangu. Yaani tumeshakuwa ndugu sasa hivi. Ndio maana tumerelax tu hapa tunakaa tunapiga story, lakini bosi wengine tunapiga story. Na hata kwa upande wa malipo hamna shida.
Okay. Sasa mimi nataka tuzungumze na mashabiki au sio bwana? Wanaotazama hivi sasa. Bwana tunataka yale magoma kipindi kile, kuna kipindi fulani cha kati ulikuwa unatoa back to back au sio bwana, mavideo au sio? Hapa tunaona sasa uliachia kibamia au vipi, ukaachia na hiyo hapo. Mashabiki wategemee nini? Watakupata katika platform zako, lakini pia wategemee nini kuhusu MC Sudi Babu wa Loliondo?
Naweza nikasema mimi mashabiki, naweza nikasema kitu kimoja, kwa sababu kazi zangu mimi naona wasiwasi nazo. Kwa sababu mimi natoa, unajua kuna kuimba afu kuna kuongea.
Ndio.
Mimi naimba, ndio maana mashabiki wamenipitisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na kingine mimi naweza nikasema mtegemee ngoma yangu mpya.
Sawa sawa.
Hiyo inaitwa Riziki Mafungu Saba. Kama hivi Mwenyezi Mungu amenipa riziki. Kwa hiyo ndio maana kuna kipande changu kasema wanasema riziki mafungu saba, usikate tamaa, ipo siku utapata. Kwa hata kama unaniangalia, yani mimi nakusihi kama kijana mwenzangu, umeona haya ni maisha. Kwa hiyo usikate tamaa. Maisha ya Mwenyezi Mungu hapendi kukata tamaa, kwa sababu hata mimi mwenyewe kama ningekata tamaa nisingefikia hapo nilipofikia. Kwa hiyo mimi kikubwa naweza nikasema mashabiki zangu, naomba mnivumilie, na mwezi huu nitapata ngoma zangu kupitia Ngwenje. Nadhani kwa awamu nyingine nikija kutambulisha msumari wangu mpya au nikija kutambulisha video yangu mpya, sehemu ya kwanza kabisa utapokuja kuisikiliza au kuiona ni Ngwenje tu, kwa sababu Ngwenje ni TV ambayo inapendwa na watu wengi, vijana, watoto, wazee, umeona bwana. Kwa hiyo kuna lafudhi nzuri ambazo hazina matusi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni sehemu ambayo ya kwanza kabisa ambayo sisi wasanii wa Singeli ndio tunakuja kutambulisha ngoma zetu.
Bwana kama hivyo ulivyomsikia MC Sudi Babu wa Loliondo au vipi bwana? Tegemea mengi, lakini pia likitokea lolote kuhusiana na MC Sudi tutamtimbia au vipi bwana? Mtangazaji wako alikuwa ni mimi hapa Mo Flavor ambaye nakuendeshea gurudumu ile exclusive interview mwanzo mpaka mwisho.
Au sio? Behind the camera anaitwa Kinyota ambaye anasababisha unapata picha kali na video iliyokuwa bora, au vipi?